Sana na tubariki sote katika jina lake Yesu Kristo. Tunasalimiana ndani ya jina la Mkombozi wetu Yesu Kristo, tukianza ibada yetu ya siku ya pili ya leo. Niliomba tusimame ili tusome shairi ndogo la kiingilio katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Romains 8, 28.
Warumi sura 8 mstari wa 28.
Nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu,
Amen.
Nasi tunajua ya kuwa mambo yote yanatenda kazi kwa mema ya wale wanaompenda Mungu,
de ceux qui sont appelés selon son destin.
kwa wale walioitwa kulingana na mpango wake.
Amen.
Amen.
Nous allons prier.
Taomba
Chacun de nous va mettre toutes ses requêtes entre ses mains
kila mmoja wetu atabeba mahitaji yake mikono ya Mungu
pour que Dieu se souvienne de lui
ili Mungu amkumbuke
dans notre culte d'aujourd'hui.
katika ibada yetu ya leo.
Quand vous allez prier, n'oubliez pas cette requête.
Wakati mtaomba, msisahau hitaji.
C'est la sœur Linda, Vicky et Dorothy.
Ni wadada Linda, Vicky na Dorothy
Elle demande une aide de prière pour que leurs affaires aillent mieux,
wanaomba msaada wa maombi ili biashara yao iende vizuri,
pour qu'elles puissent trouver des bénéfices.
ili wapate kufaidika katika biashara yao,
Et c'est bon pour nous de prier pour elles.
na ni vizuri kwetu kuwaombea.
Prions.
Tuombe.
Ta grâce, Dieu, tu nous gardes, Seigneur Jésus, et encore ta parole, Seigneur, et notre Seigneur Jésus-Christ, que tu Dieu, puisses-tu descendre de ta puissance, puisses-tu, Seigneur mon Dieu, nous parler, puisses-tu, Seigneur, répondre à nos requêtes, ô Père éternel. Tu connais, Seigneur, toutes choses, Seigneur Dieu, tu as la solution de toutes choses, ô Père éternel. Tu as dit, Seigneur, Père éternel, tu cherches ton royaume et que toute autre chose vous serait donnée, ô Père. Voici nous sommes venus, Père éternel, pour écouter, Seigneur, ce que tu nous dit, Seigneur, par la parole divine, Seigneur Jésus-Christ. Voici, mon Dieu, mon roi, que nous avons dans ce lieu. Nous nous prions, Seigneur Jésus-Christ, que tu écoutes, Seigneur, et que tu exauces, ô Père éternel. Puisses-tu encore, Seigneur Jésus-Christ, te mouvoir au milieu de nous. Puisses-tu, ô Père éternel, par ta main traverser chacun de nous. Puisses-tu, Père éternel, répondre aux requêtes de chacun de nous. Bénis le travail de chacun. Bénis, Seigneur, spécifiquement notre frère Didier, et la sœur, Seigneur Jésus-Christ,
Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo, ni mbele zako, binti zako na watoto wako wamekuja ili wakusikilize.
Aide, mon Dieu, mon roi, c'est toi qui connais, Seigneur, qui est en situation, Seigneur Dieu, mais tu as dit que tu demandes que toute chose en ton nom et que toute chose, Seigneur Jésus-Christ, nous sera donnée, ô Père éternel.
Tunaomba Baba, wewe Mungu wa rehema, ushuke na ujionyeshe tena katika mkutano wetu.
Nous demandons foi, nous demandons, mon Jésus-Christ, ainsi, ô Père éternel, que ton onction soit glorifiée dans le tout un chacun et que ton nom béni, Seigneur Jésus-Christ, que cette
Tunataka tuone mkono wako wa maajabu. Tusamehe makosa yote tulifanya juma mzima, mahali tulikuwa tukitafutia maisha ya hii mwili, tukitafuta ili tuokoe hii mwili.
Seigneur Jésus, puisses-tu, Seigneur, glorifier,
Tulikuwa tumepita ndani ya mambo mengi, tulikuwa tumekukosea kwa hiki na kile, lakini tunaomba msamaha. Na mbele ya yote utusafishe, ili utakaponong'oneza nasi upate nafasi ndani ya mioyo yetu. Baba, shuka na tunakukabidhi mikononi mwako hii mkutano yetu, sababu bila wewe hatuwezi lolote. Watoto wako wamekuomba na ni wewe umesikia ombi la kila mmoja wetu, utimize kufuatana na mapenzi yako. Yote tunaiweka mikononi mwako mwanzo hadi mwisho, katika jina la utukufu la Bwana Yesu Kristo. Amen. Sans pour autant tarder, nous allons rapprocher notre frère Élie pour nous présenter notre adoration et aussi les reports de l'école de dimanche.
Bila kukawia, karibisha ndugu yetu Elia ili atuongoze katika maabudu na kutupea ripoti ya shule la Jumapili.
Vous allez être bref, Élie, parce que le temps est avancé.
Kwa ufupi, ndugu, kwa sababu wakati imeenda.
Amen.
Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa na shule letu la Jumapili. Leo ilikuwa kumaliza na somo ambayo tulianza nayo, ambayo kichwa chake ilikuwa heshima kwa wazazi. Leo tuliona mfano mbili katika Biblia ya watoto ambao walitii wazazi wao na walifikia kumpendeza Mungu na kumpendeza watu. Mfano wa kwanza ni mfano wa Yesu Kristo ambaye ni mfano wetu sisi sote. Amen. Tulisoma katika Luka sura ya 2 mstari wa 39 hadi 52, mahali ambapo neno la Mungu linaonyesha namna gani Yesu aliishi, na Biblia inashuhudia ya kwamba alitii wazazi wake na alifikia kumpendeza Mungu na watu. Tuliona vile vile mfano wa Samueli ambaye naye alikomaa katika uoga wa Mungu akiheshimu wazazi wake, na Biblia nayo inasema ya kwamba alimpendeza Mungu na watu. Hiyo tulisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26, na tulimaliza na Methali sura ya 22 mstari wa 20 hadi 21, mahali ambapo tuliona na mtoto Jonathan ya kwamba hashurutishi kutii kila shauri ya mzazi ambayo hailingamane na neno la Mungu. Amen. Yote ambayo tunapaswa kutii inapaswa kutokana na neno la Mungu. Mungu awabariki. Tutamwabudu Mungu na namba 307, nyimbo za wokovu. Kisha tutakomea 307. Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu zake dunia, Bwana amewaondolea zote. Kweli wana wanamwimbia Mwana Mbinguni. Kweli Bwana namwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Kweli Bwana namwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele.
Chakula na dawa ya roho na nguvu ya kusaidia ya Mukristo katika safari na nguvu ya kusaidia Mukristo katika safari. Amen. Na wasalimu kwa furaha nyingi asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia tena ibada ya asubuhi ya leo. Tunasema jina la Bwana lipewe sifa sana. Pia Mungu awabariki nyote ambao mmefika na impendeze kumpa kila mmoja sawasawa na hitaji ya moyo wake. Amina. Kabla hatujaingia katika somo letu la leo, nilisikia naongozwa kusoma kwanza maandiko fulani kwa sababu kuna ndugu yetu ambaye alipatwa na shida muda wa Ijumaa. Nikasikia naongozwa kusoma maandiko fulani ili tupate kuonyana kama vile Wakristo kwa kusema hiyo shida isifikie tena mtu mwingine. Haleluya. Hivi tusome kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ya 3. Najua hapa ni baada ya dhambi kuingia katika ulimwengu. Mwanadamu amemwasi Mungu akikula hiyo tunda ambao Mungu alikuwa amewakataza kula. Mungu akamlaani nyoka. Lakini kwa sababu yule ambaye amebarikiwa Mungu hawezi tena akambariki, mwanadamu hakulaaniwa lakini aliadhibiwa. Hasa msikilize adhabu ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Twende upesi kwa mstari wa 17, Genèse chapitre 3 verset 17 jusqu'à 19.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19.
Il dit à l'homme,
Akamwambia mwanadamu,
puisque tu as écouté la voix de ta femme
kwa sababu umemsikiliza mke wako
et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point.
na ukala kutoka kwenye mti niliyokuamuru usile tunda lake,
C'est à force de peine que tu... Comment? Non, non. Voilà. Le sol sera maudit à cause de toi.
ardhi imelaaniwa kwa sababu yako.
C'est à force de peine que tu en tireras ta nourriture tous les jours de ta vie.
Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo.
Haleluya.
Amen.
Kiswahili nasema vizuri kabisa, inapana wazo ambayo iko ndani ya moyo wangu. Neno la Mungu linasema kwa sababu umesikia sauti ya mke wako na umekula ule mti ambao niliwakataza nikiwaambia ya kuwa msikule, udongo umelaaniwa sababu yako, na ni kwa kazi ngumu ndo utatoa ndani chakula siku zote za maisha yako. Haleluya. Mungu alipangia mwanadamu ya kwamba akule kwa kazi ngumu. Amina. Tusiwe watu wa kutafuta kupata mali kirahisi rahisi. Sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba yote ambayo tunapata kwa ajili ya kujenga mwili wetu tuipate kwa kazi ngumu. Haleluya. Mstari wa 18. Il te produira des épines et des ronces,
Itazaa miiba na mibaruti,
et tu mangeras de l'herbe des champs.
nawe utakula mmea ya shambani.
C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain
Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako
jusqu'à ce que tu retournes dans la terre
hadi utakaporudi ardhini,
d'où tu as été pris,
kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo,
car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière.
kwa kuwa wewe u mavumbi na mavumbini wewe utarudi.
Alléluia.
Amen.
Mpaka siku ya kufa, mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba mwanadamu akule kwa jasho yake. Hakukuwake kitu cha bure duniani. Ukitaka upate mambo ya bure, kuna hasara mbele. Haleluya. Hii ni mapenzi makamilifu. Mnajua kuna vitu ambavyo Golgotha haikuondoa, kama vile kukula kwa jasho. Yesu alikufa msalabani ili atuokoe, lakini tunaendelea kula kwa jasho. Golgotha haikuwazuia wanawake kuzaa kwa uchungu, kama vile mpaka leo wanawake wanazaa kwa uchungu, na njo vile tunapaswa kula kwa jasho. Haleluya. Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4, 1 Thessaloniciens chapitre 4
Watesalonika wa kwanza sura ya 4
verset 9 jusqu'à 12.
mstari wa 9 hadi 12.
Pour ce qui est de l'amour fraternel, vous n'avez pas besoin qu'on vous en écrive.
Sasa kuhusu upendo wa ndugu hamna haja mtu yeyote kuandikia,
Car vous avez vous-même appris de Dieu à vous aimer les uns les autres.
kwa maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana.
Et c'est aussi ce que vous faites envers tous les frères dans la Macédoine entière.
Nanyi kwa kweli mnawapenda ndugu wote katika Makedonia nzima.
Mais nous vous exhortons, frères.
Lakini ndugu, tunawasihi
Tunawaonya, écoutez l'exhortation.
ama tunawaonya, msikilize onyo,
Nous vous exhortons, frères, à abonder toujours plus dans cet amour
tunawaonya mzidi sana kuwapenda
et à mettre votre honneur à vivre tranquille,
na jitahidini kuishi maisha ya utulivu,
à vous occuper de vos propres affaires
kila mtu akijishughulisha na mambo yake mwenyewe
et à travailler de vos mains,
na kufanya kazi kwa mikono yake
comme nous vous l'avons recommandé.
kama vile tulivyowaagiza.
Alléluia.
Amen.
Tunaonywa kutumika kwa mikono yetu. Tusitafute kupata mali, tusitafute kupata vitu vya dunia kirahisi rahisi, hapana. Kwa kucheza michezo ya pesa, kwa kuingia katika mambo ya giza. Kuna watu wengi sababu ya kutafuta kupata mali upesi wamekuwa wachawi. Neno la Mungu linatuonya tutumike kwa mikono yetu. Haleluya. 2 Thessaloniciens chapitre 3,
Watesalonika wa pili sura ya 3 mstari wa 10.
le verset 10. 2 Thessaloniciens chapitre 3,
Tesalonika wa pili sura ya 3 mstari wa 10.
le verset 10. Car lorsque nous étions chez vous,
Kwa maana hata tulipokuwa pamoja nanyi
nous vous disions expressément,
tuliwapa amri kwamba
si quelqu'un ne veut pas travailler,
mtu yeyote asiyetaka kufanya kazi
qu'il ne mange pas non plus.
hata kula asile.
Alléluia.
Amen.
Si quelqu'un ne veut pas travailler,
Kama mtu hataki kufanya kazi
qu'il ne mange pas non plus.
na asile kamwe.
Kuna ndugu mmoja ambaye huko Kongo ambaye alikuwa anatueleza ya kuwa kila mara wakati anatafuta kula usiku anajiuliza, nilitumika nikaingiza pesa ngapi leo? Ili nione ya kwamba niko na haki ya kula. Que celui qui ne veut pas travailler
Mtu yeyote asiyetaka kufanya kazi
ne mange pas non plus.
hata kula asile.
1 Timothée chapitre 6,
Timotheo wa kwanza sura ya 6 kwanza kwa mstari wa 6.
à partir du verset 6. 1 Timothée chapitre 6,
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6.
À partir du verset 6. C'est en effet une grande source de gain que la piété et le contentement.
Amen. Lakini utawa na kuridhika ni faida kubwa.
Wakati mtu anaridhika, anatosheka na kile ambacho Mungu anampa, kisha anaongeza utawa, mule ndani mna faida kubwa. Kuridhika pamoja na utawa ni faida kubwa. Haleluya. Mstari wa 7. Car nous n'avons rien apporté dans le monde et il est évident que nous n'en pouvons rien emporter.
Amen. Kwa kuwa hatukuja humu duniani na kitu chochote, wala hatuwezi kutoka humu na kitu.
Si donc nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira.
Lakini kama tuna chakula na mavazi, tutaridhika navyo.
Msikilize yenye nafuata. Mais ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation.
Lakini wale watu wanaotamani kuwa na mali kwa haraka huanguka kwenye majaribu.
Aha. Kiswahili yako kabisa inasema vizuri. Wale wanaotamani kuwa na mali kwa haraka. Sijui kama kuna siku moja hapa niliwaambia, wapendwa, mtoto wa Mungu ni mvumilivu. Tunapaswa mvumilia Mungu na tunavumiliana katikati yetu. Tumvumilie Mungu kwa kutimiza ahadi zake. Sisi tunaishi ndani ya wakati, lakini Mungu anaishi katika umilele. Unaona? Wakati sisi tuko tunaangalia muda, oh Mungu, kumepita miaka 3, kumepita miaka 5 tangu nilikuomba hukunijibu. Mungu mbinguni yuko naona sawa vile kunapita dakika 2. Kwa sababu miaka 1000 kwetu ni kama vile siku moja mbele ya Mungu. Tuwe wavumilivu, kwa sababu tukitafuta kuwa na mali kwa haraka tutaanguka katika majaribu. Alléluia. Mais ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation,
Lakini wale watu wanaotamani kuwa na mali kwa haraka huanguka kwenye majaribu
dans le piège
na wamenaswa
et dans beaucoup de désirs insensés et pernicieux
na tamaa nyingi za kipumbavu zenye kudhuru
qui plongent les hommes dans la ruine et dans la perdition.
zinazowazamisha watu katika uharibifu na maangamizi.
Quand on veut s'enrichir rapidement,
Wakati mtu anataka kutajirika kwa haraka,
on tombe dans la ruine
mtu anaanguka katika maangamizi
et dans la perdition.
na katika upotevu,
Car l'amour de l'argent,
kwa sababu upendo wa pesa,
la Bible ne dit pas que l'argent,
Biblia haiseme pesa,
mais l'amour de l'argent
lakini kupenda fedha
est une racine de tous les maux.
ndiyo shina moja la maovu ya kila namna.
Shina ya maovu ya kila namna ni kupenda fedha. Kwa kupenda fedha, mabinti wengi wamekuwa makahaba. Kwa kupenda pesa, watu wengi wamekuwa wachawi. Kwa kupenda pesa, unataka upate mali kwa haraka, watu wamejifanya kuwa tena maskini zaidi. Kwa kupenda pesa, watu wamemkana Mungu. Mavita makanisani, watu wanaweza kuonesha maandiko ya Biblia, lakini kule nyuma ni kupenda pesa. L'amour de l'argent est une racine de tous les maux.
Kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna.
Et quelques-uns, en étant possédés, se sont égarés loin de la foi.
Na baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani
Et se sont jetés eux-mêmes dans bien de tourments.
na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi.
Lakini sisi tunaambiwa hivi, mstari wa 11, mais toi, homme de Dieu,
Lakini wewe mtu wa Mungu, yakimbie mambo haya yote
fuis ces choses et recherche la justice, la piété, la foi, la charité, la patience, la douceur, et combat le bon combat de la foi.
na ufuate haki, utawa, imani, Upendo, saburi na upole. Amen. Pigana vita vizuri vya imani.
Alléluia!
Amen.
Wakati unatii neno la Mungu, wakati unaishi mapenzi ya Mungu, Mungu ye mwenyewe anatangulia hata mahitaji yako. Mkiangalia katika bustani ya Edeni, sio Adamu ndo alimwambia Mungu, sijui Mungu, unaona kuishi mimi peke yangu inanisumbua, sasa ningependa Mungu nipate mke. Kwa sababu Adamu alikuwa ndani ya mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe akatangulia hitaji ya Adamu akasema si vema mtu awe peke yake. Wakati unaishi mapenzi ya Mungu, Mungu anakupa na vitu ambavyo hukuomba. Haleluya. Sulemani mfalme, wakati alikuwa mfalme, Mungu akamuuliza, unataka nikupe nini? Unataka nikupe utukufu? Unataka nikupe kifo cha maadui zako? Omba chochote unachotaka. Sulemani akasema, sitaomba vitu vya dunia, lakini kile ambacho nakuomba akili na hekima ya kuongoza taifa lako. Mungu mbinguni akafurahi. Akasema, sababu hukuomba pesa, sababu hukuomba mali ya dunia, ukaomba cha lazima, na ile ingine ambayo hukuomba nitakuongezea. Wapendwa, tuishi neno la Mungu. Baba yetu anajua mahitaji yetu. Jacques chapitre 1,
Yakobo sura 1
verset 13.
mstari wa 13.
Jacques chapitre 1,
Yakobo sura 1 mstari wa 13.
verset 13. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, c'est Dieu qui me tente.
Mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Alléluia. Que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise, c'est Dieu qui me tente.
Mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Car Dieu ne peut être tenté par le mal.
Kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
Et il ne tente lui-même personne.
wala yeye hamjaribu mtu yeyote.
Mais chacun est tenté quand il est attiré et amorcé par sa propre convoitise.
Lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake mwenyewe zilizo mbaya.
Ah, wakati tamaa zako zinakudanganya, ni hapo ndipo utajaribiwa wewe mwenyewe, sio Mungu ambaye anakujaribu.
Amen.
Verset 15.
Mstari wa 15.
Puis la convoitise, lorsque elle a conçu,
Basi ile tamaa mbaya ikisha kuchukua mimba
elle enfante le péché.
huzaa dhambi,
Et le péché étant consommé,
nayo hiyo dhambi ikikomaa huzaa mauti.
produit la mort. Ne vous y trompez pas, mes frères bien-aimés.
Ndugu zangu wapendwa, msidanganyike.
Toute grâce excellente
Kila kitolewacho kilicho chema
et tout don parfait
na kilicho kamili
descendent d'en haut, du Père des Lumières.
kutoka juu na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga.
Alléluia!
Amen.
Kila zawadi iliyo njema, kila zawadi kamilifu inatoka juu kwa Mungu aliye Baba wa nuru.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unataka zawadi, omba Mungu. Amina. Proverbe chapitre 13.
Methali sura 13,
Proverbe 13,
Methali 13
verset 11.
mstari wa 11.
Proverbe 13, verset 11.
Methali 13 mstari wa 11.
La richesse mal acquise diminue,
Fedha isiyo ya halali hupungua,
mais celui qui amasse peu à peu l'augmente.
bali yeye akusanyaye fedha kidogo kidogo huongezeka.
Haleluya! Fedha ambayo isiyo halali hupunguka.
Lakini Mungu anataka tukusanye kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Haleluya. Shida tunayo sisi vijana, tunataka tupate kwa mwaka moja kile ambacho baba zetu walipata katika miaka 30. Baba zetu walitumika ili wawe gisi walivyo, na wewe tumika, Mungu atakubariki. 1 Samuel chapitre 2,
Samueli wa kwanza sura ya 2
verset 6 à 8.
mstari wa 6 hadi 8.
1 Samuel chapitre 2, verset 6 à 8.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi 8.
L'Éternel fait mourir et il fait vivre.
Bwana anaua na anapatiza uzima.
Il fait descendre au séjour de mort et il en fait remonter.
Bwana hushusha chini mpaka kaburini na hufufua.
L'Éternel appauvrit et il enrichit.
Bwana humfanya mtu maskini naye hutajirisha.
Alléluia.
Amen.
Sio wachawi ambao wanafanya mtu kuwa maskini. Bwana hufanya mtu kuwa maskini na ni yeye ndo anatajirisha. Katika madhehebu huku nakuta kuja tutakuombea, tutafukuza pepo ya umaskini. Ha! Kama umaskini ni pepo, Lazaro iko wapi? Tunajua kama mtu wa mapepo hawezi enda mbinguni. Lakini Lazaro akiwa maskini wakati alifariki akaenda katika kifua cha Abrahamu. Ni Bwana ndiye anafanya mtu kuwa maskini na ni yeye ambaye anatajirisha. Haleluya. L'Éternel appauvrit et il enrichit.
Bwana humfanya mtu maskini naye hutajirisha.
Il abaisse et il élève.
Hushusha na hukweza.
De la poussière, il retire le pauvre.
Humwinua maskini kutoka mavumbini
Du fumier, il relève l'indigent
na humwinua muhitaji kutoka lundo la majivu,
pour les faire asseoir avec les grands.
ili awaketishe pamoja na wakuu.
Alléluia.
Amen.
Bwana Mungu wetu ambaye tunamuomba mahali hapa iko na uwezo ya kutoa maskini katika jalala, uwezo ya kumtoa maskini katika mavumbi na kumkalisha na watu wakubwa. Alitoa Daudi katika mashamba akichunga kondoo za baba yake, akamfanya mfalme katika Israeli. Alitoa Yosefu katika jela, katika gereza, akamfanya kuwa waziri wa kwanza katika Misri. L'Éternel retire l'indigent de la poussière
Bwana humwinua muhitaji
et le fait asseoir avec les grands.
na anamketisha pamoja na wakuu.
Tumainia Mungu, utaketi pamoja na wakuu.
Amen.
Le dernier verset, Proverbe chapitre 10,
Andiko la mwisho, Mithali sura 10
verset 22.
na mstari wa 22.
Proverbe 10, verset 22.
Mithali sura ya 10 mstari wa 22.
C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit.
Ni baraka ya Bwana hutajirisha,
Et il ne la fait suivre d'aucun chagrin.
wala haichanganyi na huzuni.
Alléluia.
Amen.
Kile ambacho Mungu anakupa ni kile ndicho kitakutajirisha. Na wakati Mungu anakupa, kenye Mungu alikupa hakichangani na huzuni. Kenye Mungu alikupa hakitakuletea hasara baadaye. Kenye Mungu alikupa hakitakulilisha baadaye. Haleluya. Tungoje Mungu atupatie. Tungoje Mungu atubariki. Lakini tutosheke kwanza na kile ambacho Mungu anatupa, na yengine tulete katika hitaji mbele ya Mungu. Mungu anajua. Nasikia andiko ingine nakuja kwa kwenye moyo, tumalizie hapo kwa hiki kipindi. Matthieu chapitre 6
Mathayo sura 6
verset 31.
mstari wa 31.
Ne vous inquiétez donc point
Musijisumbue na msiseme tutakula nini Au tutakunywa nini?
et ne dites pas: que mangerons-nous? Que boirons-nous? De quoi serons-nous vêtus?
Au tutavaa nini?
Car toutes ces choses,
Kwa maana mambo haya yote
ce sont les païens qui les recherchent.
ni watu wasiomjua Mungu ndio wanahitaji.
Votre Père céleste sait que vous en avez besoin.
Lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji haya yote.
Alors cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu,
Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Amen.
na haya yote atawapatia nyuma.
Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nafikiri ya kuwa tumeelewa na hatutaingia tena katika mtego ya shetani ya kucheza michezo ya pesa, sijui ya kufanya mambo gani, mapepo inayala ukule. Haleluya. Tusimame basi tuingie katika somo yetu ya leo. Tunasoma katika Petro wa kwanza sura yake ya 4, 1 Pierre chapitre 4
Petro wa kwanza sura ya 4
verset 7 jusqu'à 10.
mstari wa 7 hadi 10.
La fin de toutes choses est proche.
Mwisho wa mambo yote umekaribia.
Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière.
Kwa hiyo kuweni na akili tulivu na kiasi, mkikesha katika kuomba.
Avant tout, ayez les uns pour les autres un ardent amour, car l'amour couvre une multitude de péchés.
Zaidi ya yote, dumuni katika upendo, kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi.
Comme des bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu. Amen.
Amen. Kuweni wakarimu kila mtu na mwenzake pasipo manunguniko. Kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kwa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu. Amina.
Mungu abariki kusoma neno lake, mnaweza keti. Wapendwa, nafikiri imekuwa wiki mbili sijui au tatu tangu tulianza kuzungumzia somo ambao tulisema tunapashwa fanya nini leo. Haleluya. Que devons-nous faire maintenant?
Sasa tunapaswa kufanya nini?
Kwa sababu mwisho wa maneno yote ni karibu. Kwa sababu kurudi kwa Yesu Kristo ni karibu. Mungu anataka mimi na wewe tufanye nini ili hiyo siku itukute tukiwa tayari? Mungu anataka tufanye nini? Tulianza kujibu, neno la Mungu linatuambia hapo tu kwenye mstari wa 7, kwa sababu mwisho wa maneno yote ni karibu. Mungu anatuomba tuwe na hekima na kiasi ili tudumu katika maombi. Kadiri siku ya ukombozi yetu inakaribia, kadiri shetani naye anazidisha vita, kwa sababu hataki apotee yeye mwenyewe. Mnajua wakati Mungu hakuumbaka kitu ambacho kinaitwa shetani hapo kumwanzo. Mungu aliumba wa malaika, na mmoja wale malaika alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer aligeuka shetani ni nyuma baadaye. Haleluya. Na wakati malaika walianguka, mkisoma ndani ya Biblia hakuna mahali ambako Mungu alifanya mpango ya wokovu kwa ajili ya wamalaika. Biblia inasema Mungu akatayarisha moto ya jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika zake. Mungu hakupanga mpango wa wokovu kwa ajili ya malaika. Lakini wakati mwanadamu alianguka, Mungu akakusudia kuja yeye mwenyewe ili apate kutuokoa. Haleluya. Sasa shetani anajua ya kuwa siku zake zinaisha, wakati wa ukombozi unakaribia, wakati kanisa bibi harusi la Yesu wa Yesu Kristo watanyakuliwa inakaribia, na hapo shetani hataruhusiwa tena kutugusa, hapo shetani hataruhusiwa tena kutujaribu, hapo shetani hataruhusiwa tena kupanda mbinguni ili apate kutushtaki. Sasa shetani anazidisha vita kusudi awapoteze wengi.
Ndio kwa maana tulisoma katika neno la Mungu Mathayo 26 mstari wa 41, Yesu anatuambia tukeshe na tuombe kila wakati ili tusije tukaanguka katika majaribu. Tutashinda shetani namna gani? Ni katika maombi. Maombi ni silaha ya Mkristo. Tulisoma mtumishi wa Mungu ndugu Frank, ni yeye ndo anatuambia wakati watu binafsi au kusanyiko nzima wanapuuzi maisha ya maombi, wamekatiliwa na uhusiano na Mungu. Wakati hatuishi maisha ya maombi, hatutakuwa katika uhusiano na Mungu. Ili tupate kushinda shetani, neno la Mungu linatuambia tukeshe, tuwe na kiasi ili tupate kudumu katika maombi. Jambo la pili ambalo tulianza kuzungumzia Ijumaa ni hapa kwenye mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia avant tout, aimez-vous les uns les autres,
Mbele ya yote pendaneni ninyi kwa ninyi,
car l'amour couvre une multitude de péchés.
maana upendo husitiri wingi wa dhambi.
Alléluia! Mungu anataka tupendane. Tuliangalia ya kuwa kama hatuna upendo, hiyo mvua ya mwisho hatuwezi kuipata, kwa sababu itakuja, zitakuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ili tufanye makuu na maajabu, ili tufanye miujiza, kwa sababu Mungu anataka atuthibitishe mbele ya dunia kabla atunyakue kwenda kwetu. Lakini kama ndani mwako mungali chuki, kama ndani mwako kuna watu ambao huwapendi, pahali pa kutumia hizo nguvu ili upate kusaidia watu, utazitumia kwa kuwazuru. Ndio kwa maana Mungu hawezi akanyeshea hiyo mvua yake ya mwisho kwa mtu ambaye ndani mwake hamjakuwa upendo. Tuliangalia namna gani ndugu yetu Branham wakati alienda ngambo ingine ya pazia huko katika paradiso, akaona upendo ambao unajaa huko, akarudi akituambia huko ambako tuko tunaenda ni upendo kamilifu tu ndio itaingia kule. Haleluya! Pasipo upendo hakuna kunyakuliwa. Tuliangalia ya kwamba upendo kwanza ni alama ya kuwa mtu ameokoka. Mtu ambaye hana upendo ni alama kama hajaokoka, hajakutana na Yesu. Haleluya! Ni alama kama mtu hamjui Mungu. 1 Jean chapitre 4.
Yohana wa kwanza sura ya 4.
1 Jean chapitre 4
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
verset 7 et 8. Bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu.
Wapendwa, tupendane kwa kuwa upendo ni wa Mungu.
Haleluya!
Amen.
Kama nasi tuko wa Mungu tunapaswa pendana, sababu upendo ni wa Mungu. Kama mtu hapendane, hakuna cha kuleta ubishi, huyo mtu haiko wa Mungu. Aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu.
Tupendane kuwa upendo ni wa Mungu.
Et quiconque aime est né de Dieu
Kila apendaye amezaliwa na Mungu,
et connaît Dieu.
naye anamjua Mungu.
Alléluia! Alama kama unamjua Mungu ni wakati uko na upendo. Tulisema ya kuwa alama ya mtu kumjua Mungu haiko kujua maandiko yote ya Biblia katika kichwa. Oh ndugu, jana hiyo mashahidi wa Yehova walikuja kunitembelea kwangu, alafu tuliongea, alafu niliwaonesha maandiko mpaka wakaniogopa, wakakimbia. Okay, ni vizuri kama walikimbia, lakini kama huna upendo kwa wandugu na wadada, humjui Mungu. Verset 8. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu,
Yeye asiyependa hamjui Mungu,
car Dieu est amour.
kwa sababu Mungu ni pendo.
Alléluia.
Amen.
Dieu est amour.
Mungu ni pendo.
Amina.
Amen.
Tuliona ya kuwa upendo kwetu sisi wa Kristo ni deni. Upendo ni deni ambao tunapaswa lipa. Biblia inasema msiwe na deni ya mtu, ila hiyo deni ya kupendana wamoja kwa wengine. Haleluya.
Tunapaswa pendana katikati yetu. Upendo kwetu sio kitu ambacho wanatuomba, wanasema Mungu anakuja, watoto wangu na wasihi, hebu muone namna gani mnaweza kupendana. Upendo kwa Wakristo ni shurti. Upendo kwa Wakristo ni amri. Yesu anasema ninawapa amri mpya, mupendane. Haleluya. Kwetu upendo ni amri. Kama unataka kuwa mwanamemba wa kanisa letu, unapaswa kuwa na upendo. Upendo ndio sheria moja ambayo tuko nayo hapa. Sheria moja ambayo tuko nayo hapa ni upendo. Tunapenda Mungu, tunapenda neno lake, na pia tunapenda watoto wa Mungu. Haleluya. Upendo, wapendwa. Tuliangalia ya kuwa kuna aina mbili ya upendo. Kuna upendo ambao unaitwa upendo fileo, ambao ni upendo wa chanadamu, upendo wa watu, upendo ambao mtu mwanaume anakuwa nao kwa bibi yake, upendo ambao bibi anakuwa nao kwa bwana yake, upendo fileo, upendo ya wanadamu. Na pia kuna ingine upendo inayoitwa upendo agapao, upendo wa kiungu. Ni huo upendo ndio Mungu anatuomba tuwe nao ili tupate kuingia. Nabii Branham anapana mfano kwa kutofautisha hizi aina mbili za upendo. Anasema kama bwana anarudi katika nyumba yake, anamkuta bibi yake na mwanaume mwingine kwenye kitanda chao, kwa sababu yule mwanaume anapenda mke wake, upendo fileo utamsukuma yule mwanaume kutafuta upanga ili akate kichwa cha yule mwingine mwanaume, kwa sababu iko anazini na mke wake. Ile ni upendo, lakini ni upendo fileo. Lakini anasema huyu huyu mwanaume kama ndani mwake mnakuwa upendo agapao, kama ndani mwake mnakuwa upendo wa kiungu, pali pa kufikiria namna gani atamuua yule mwanaume, atamsikilia huruma ndani ya moyo wake na kumwombea Mungu. Mungu amefanya hivi kwa sababu hajaokoka, umtembelee naye umuokoe. Haleluya! Sasa ni hiyo upendo ndio Mungu anatuomba. Anatuambia hivi katika Injili ya Yohane,
Yohana
Injili ya Yohana sura yake ya 13.
13,
Injili ya Yohana sura yake ya 13, Jean chapitre 13,
Yohana 13
verset 34 à 35.
mstari wa 34 35.
Je vous donne un commandement nouveau.
Amri mpya nawapa,
Aimez-vous les uns les autres.
mpendane
Sasa mpendane namna gani? Je, mtapendana kama vile wanadamu wanavyopendana? Mtapendana kama vile ninyi wenyewe mnataka? Mungu anatufundisha namna gani tunapaswa kupendana. Anasema, comme je vous ai aimé,
kama mimi nilivyowapenda,
vous aussi aimez-vous les uns les autres.
vivyo hivyo nanyi mpendane.
Haleluya! Tupendane kama vile Kristo alivyotupenda. Tupendane kama vile Mungu alivyotupenda. Kwa sababu upendo wa Mungu, wapendwa, ni upendo mkubwa. Ni upendo ambao iko tofauti na upendo ya wanadamu. Wanadamu wanapendaka tu watu wazuri. Oh, napendaka ndugu Elia. Kwa sababu gani? Ah, ndugu Elia ni mtu mzuri. Okay, ni vizuri, hiyo ni upendo, lakini haiko hiyo ndio itakuingizaka mbinguni. Wakati unapenda tu watu wazuri. Wanadamu wanapendaka tu watu ambao wanawatendea mema. Na huko kwetu kuna kauli moja ambayo watu wanasema eti mema ni rikirimba. Sijui kama rikirimba, sijui ni nini. Ristourne. Manake wakati unatendea mema mtu ni kama vile unamkopesha, ukiingojelea kuwa naye ile ile mema ambayo ulimtendea ni hiyo hiyo ambayo atakurudishia. Mtu anafanya harusi, unamtolea mbuzi. Wakati wewe unafanya harusi anakutolea kuku, unasema ha, na mbuzi yangu nilimpa, ananipa tu kuku. Wapendwa. Yesu Wakati tunatenda mema tusingoje waturudishie. Haleluya! Kama tunatenda mema ili waturudishie, tungoje Mungu ndo aturudishie. Haleluya! Hapana kungojea wanadamu ndo waturudishie. Wanadamu wanapendaka watu namna hiyo. Unapenda mtu kwa sababu alikutendea mema. Wanadamu wanapendanaka kwa kundi ya wafanya mabaya, association des malfaiteurs.
Ushirika wa watenda mabaya.
Unafika ndani ya kazi, wewe Mkristo unataka uishi neno la Mungu, unakuta kila mtu anakuchukia, kila mtu anakuchukia, kila mtu wanaanza kufanya njama ili wakuondoe katika kazi. Unajiuliza, mbona natumika kazi yangu vizuri? Mbona sijui niko mtoto wa Mungu? Mbona ninatoa moja yangu ya 10? Sasa Mungu sijui katika kazi. Kumbe ni kwa sababu hutaki kuiba pamoja nao, ndio wote wanakuchukia. Unakuta wao kisha kazi wanakusanyikaka wote pamoja wakinywa. Sasa kwa nini mimi hawanikubali? Ni kwa sababu wewe sio mbaya kama vile wao. Lakini upendo ambao Mungu anatuomba ni upendo ambao unazidi ule upendo wa wanadamu. Ni kwamba tufikie kupenda na mtu ambaye hawezi pendewa. Haleluya. Tufikie kupenda na yule ambaye ametutendea mabaya. Amina. Tufikie kupenda mtu ambaye watu wengine wanaweza kumchukia. Hiyo ndio upendo. Kwa sababu Yesu anatuambia kama vile mimi nilivyowapenda. Upendo wa Mungu, Mungu alianza kututangazia katika bustani ya Edeni. Wakati Mungu alimpa mwanadamu kila kitu. Mwanadamu ndo alikuwa na kila kitu. Mwanadamu alikuwa anatawala dunia. Mwanadamu ndo alikuwa kabisa anaongoza. Mungu alimpa kila kitu. Lakini pahali pa kutii Mungu, akatii shetani. Akamuasi Mungu. Na kisha kumuasi Mungu, pahali akuje amtafute Mungu, akakimbia. Nafikiri Mungu angelikuwa kama mmoja wetu hapa, angesema si ni mimi ndo niliumba mwanadamu, acha wao waende, nitaumba tena mwingine. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Sisi tulimkosea, lakini Mungu akashuka katika bustani ya Edeni. Haleluya! Akakuja kutafuta mwenye dhambi. Akakuja kututafuta wakati sisi tulimkimbia. Sisi ndo tulimkosea. Neno la Mungu linasema kila jioni Mungu alikuwa anakutanana nao akiwahubiri. Unajua katika bustani ya Edeni Mungu hakukuwa na mahubiri tofauti. Alikuwa tu na mahubiri moja. Kila siku anakuja, mnaweza kula kwa miti yote ya shamba, lakini mtu hakujua mema na mabaya msikule, siku mtakula mtakufa. Adamu na Eva hawakuchokaka hiyo mahubiri. Lakini leo sisi wanadamu, nikikuja Jumapili ya leo nafungula tupendane wamoja na wengine. Jumapili ya kufuata sasa huyu anakuwa tu na mahubiri moja kila siku, anakuwa wape. Bustani ya Edeni Mungu alikuwa tu na mahubiri moja na Adamu hakuchokaka. Mtoto wa Mungu hawezi choka neno la Mungu. Haleluya. Mungu alikuja. Anafika katika kanisa saa 11 wakati wa kuanza ibada. Adamu ambaye alikuwa anafungua kanisa haiko. Mnajua dhambi ni kitu kibaya sana. Dhambi inamtenga mtu na Mungu. Kwanza kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa anasema ukiangalia ndugu ama dada ambaye alikuwa anazoea kuikala kwa kiti cha kwanza, kesho unamuona amekuwa kwa kiti cha tatu, kesho yake unamuona amekuwa kule mwisho. Itafika siku anapotea. Wakati mnachunguza, kumbe anaishi maisha ya dhambi. Dhambi inamkimbiza mtu mbele ya Mungu. Mungu anakosa Adamu. Eva ambaye alikuwa anaanza imba nyimbo za kutafakari, Eva haiko. Lakini Mungu akamvumilia akasema saa zingine watachelewa leo. Mungu akangoja. Saa 11:30 hawako. Saa 12 hawako. Hasa hawa watu wameenda wapi?
Saa 1 za usiku, wakati wa kumaliza ibada, hawakufika. Mungu hakurudi mbinguni. Biblia inasema Mungu akazunguka katika bustani ya Edeni akimwita mwanadamu, Adamu, Adamu, uko wapi? Haleluya! Hiyo hiyo sauti ambayo ilikuwa inazunguka katika bustani ya Edeni ikimuita Adamu, hiyo hiyo sauti tena asubuhi ya leo iko na kuita wewe ambaye unaishi katika dhambi, kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu anachukia dhambi, lakini Mungu anapenda mwenye dhambi. Haleluya! Mungu anapenda mwenye dhambi. Mpaka sasa iko anaita, uko wapi? Haleluya! Uko wapi? Ukimkubali leo, ukikubali kumpa maisha yako, unakubali Yesu Kristo kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yako, iko tayari kukusamehe na kukuokoa leo leo. Haleluya! Mnajua, wakati Mungu anataka kuokoa mwanadamu, Mungu anajishusha mpaka afike kwa kiwango cha mwanadamu. Mnajua Mungu anajua mambo yote. Alikuwa anajua kama Adamu yuko wapi, alikuwa anamuona. Lakini Mungu akajishusha mpaka afike kwa kiwango cha mwanadamu, aseme lugha moja pamoja na yeye ili mwanadamu amuelewe. Nafikiri Mungu angelikuja katika uungu wake mahali ambako Adamu na Eva wako wanajificha, kisha Mungu anakuja, wakamata. Wangekimbia tena wanaenda mbali zaidi. Haleluya! Lakini ili wasiende mbali, Mungu akajishusha. Adamu, Adamu, uko wapi? Haleluya! Uko, unajua, mara kwa mara tunapoteza wandugu, mara kwa mara tunapoteza wapendwa wetu kwa sababu tulijikamata vibaya wakati walitukosea. Kuna namna ambayo tunaweza tukaonya mtu na kumuleta kwa Kristo, na kuna namna ambayo tunaweza tukamuonya mtu tukamkimbiza tena mbali ya Kristo. Unakuta dada kwa mfano ameanguka. Wapendwa, nafsi imeokolewa lakini mwili haijaokolewa bado. Sisi sote tunaweza tukafanya dhambi. Kwanza acha niwaulize, nani katikati yetu hapa wakati anaenda kumuomba Mungu haanzake kwanza na kuomba Mungu msamaha? Sisi sote tunamuomba Mungu msamaha kwa sababu sote tunakosea kwa namna moja ama nyingine. Sasa wakati unaona ndugu katika dhambi, nini ambao mnatudharaulisha? Kama ujumbe leo hauna tena nguvu ni kwa sababu yenu. Wapendwa, kila mtu ndani mwake anataka aheshimiwe. Kama unakuja, nyinyi ambao mnatudharaulisha, kisha Jumapili tutakuona kanisani wanasema mimi Mkristo. Kwa sababu kila mtu anataka aheshimiwe. Wakati unakuja hivyo atakutukana. Kila unasema nilienda kumuonya akanitukana, ni kwa sababu wewe ndio ulijikamata vibaya. Hata kama mtu ameanguka tumuoneshe upendo. Hata kama mtu amerudi nyuma tumuoneshe upendo. Hata kama mtu ametukosea tumuoneshe, kwa sababu ni hivyo ndivyo Mungu naye alitutendea. Alituonesha upendo wakati tulikuwa hatuwezi pendewa. Haleluya. Wakati tulikuwa hatuwezi kupendwa, Mungu akatupenda. Wakati Adamu alikimbia kwa sababu alikuwa anajua Mungu alisema siku mtakula mtakufa. Akakimbia ili asife. Lakini wakati alisikia sauti ambayo iko namuita, Adamu, Adamu uko wapi? Anasikia, lakini hii sauti sio sauti ya kumuua mtu. Akasema acha nijibu, mimi hapa Bwana, nilisikia sauti yako nikajificha kwa sababu niko uchi. Mungu asema, uko uchi? Nani alikufundisha hiyo mambo? Umekula ule mti ambao nilikukataza. Mke ambaye ulinipa ni yeye ndio alinipa na mimi nikakula. Mungu anakuja, Eva, ilikuwa namna gani? Shetani alinitongoza na mimi nikakula. Wakati Mungu alifika mbele ya nyoka, hakuuliza hata nyoka.
Kwa sababu mkisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu aliumba wanyama, kwa sababu nyoka nayo ilikuwa katikati ya hizo nyama, nyama Mungu hakuzibariki, hapana. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kama mko nyoka mle ndani ambaye atalainiwaka baadaye. Haleluya. Lakini wakati Mungu aliumba mwanadamu, Biblia inasema akawabariki, akasema muwe wengi, mujaze dunia. Sasa wakati Mungu anafika mbele ya nyoka, kwa sababu Mungu aliona nyoka hakuna baraka ambazo alipatia hapo mbeleni, pale pale Mungu akasema umelaaniwa katika nyama zote za shamba. Tangu leo utaanza kutembelea kwa tumbo yako. Tangu leo utaanza kukula mavumbi. Wakati Adamu na Eva wanaangalia nyoka ambaye alikuwa na mikono, kwa sababu nyoka ya zamani alikuwa anaongeaka. Haiko hii nyoka ambayo tunaona leo ikitambaa, hapana. Biblia inatuambia kuhusu nyoka ya zamani. Kwa sababu ingelikuwa nyoka alikuwa haongeake, wakati alikuja kuongea na Eva, Eva hangemjibu. Sasa anakuja, Mama Eva jambo. Nyoka inasema, nyoka inasema, inasema. Lakini kama Eva aliikaa akazungumza na nyoka, ni kwa sababu walikuwa wanaongeaka kila siku. Haleluya. Ni kwa sababu walikuwa wanaongeaka. Wakati wanaangalia nyoka iliyokuwa na miguu, iko na mikono, wanaangalia mikono inapotea, miguu inapotea, nyoka inaanza kutambaa. Adamu anasema kama nyoka inakuwa hivi, manake mimi watanifanya kuku. Manake mimi watanifanya kuku. Mungu anamwangalia. Mungu anaangalia Adamu. Mungu alikuwa na hasira. Anaangalia Adamu. Mungu anakumbuka kama ameshambariki. Kwa sababu yule ambaye amebarikiwa na Mungu anabarikiwa milele. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza kulaani yule ambaye Mungu amebariki. Haleluya. Hata kama unapitia katika shida, hata kama uko na majaribu, siku hizi, muniombee, niombee, nina laana, laana ya jamaa. Biblia inasema alaaniwe yule anayesulubishwa kwenye mti. Wakati Yesu alienda Golgotha, alichukua laana yetu yote. Wakati unamwamini Yesu hauna laana. Unaweza ukapita katika majaribu, lakini sio laana. Mungu akajikuta mbele ya Adamu. Wakati anakumbuka kama ameshambariki, akasema sasa udongo unalaaniwa kwa sababu yako. Haleluya. Nilitaka kulaani wewe, lakini udongo unalaaniwa kwa sababu yako. Haleluya. Akamkuta Eva, akamwambia kwa sababu kile ambacho ulienda fanya, ulienda tafuta mimba. Sasa mufikirie tu. Unakula tunda, kisha wakati Mungu anakuambia utazaa kwa uchungu. Uhusiano gani? Maanake hiyo tunda ambayo walikula ilimpatia mimba. Haleluya. Tunda ambayo walikula ilimpa mimba. Mungu akamwambia sasa nitaongeza uchungu wa mimba yako, utaanza kuzaa kwa uchungu. Haleluya. Mungu pahali ya kumuua Adamu na Eva akachinja kondoo. Haleluya. Tangu bustani ya Edeni Mungu akatangaza mpango wake wa wokovu, ya kwamba kuna siku kutakuja mwana kondoo wa Mungu ambaye atakufa kwa nafasi yetu. Haleluya. Yeye ndo atachukua dhambi zetu ili sisi tuwe wenye haki. Mungu akachinja kondoo, akatoa ngozi, akamvika mwanadamu. Muone ni upendo wa namna gani. Kisha Mungu akawafukuza watoke katika bustani ya Edeni, waende mbali na mti wa uzima. Mnajua hata mkuwafukuza, Mungu aliwafukuza juu ya upendo. Anasema hawa watu wakiwa wamefanya dhambi, nikiwaacha waendelee kula mti wa uzima wataishi milele katika dhambi. Sasa acha niwafukuze mbali ya mti wa uzima, Wasiendelee kula mti wa uzima mpaka siku mimi nitakuja kuondoa dhambi na kuwapa sasa uzima wa milele ambao walipoteza. Haleluya! Haitoshi, Mungu hakufanya tu kazi ya ukombozi hapo Golgotha. Hapana. Biblia inasema kisha Yesu Kristo kumwaga damu yake. Acha niwaambie wapendwa, kwa sababu kuna watu ambao wanaongozwa na mapepo katika ujumbe ambao wako wanahubiri watu ya kuwa damu ya Yesu imeshakauka. Sasa kama damu ya Yesu ilishakauka, mungali mnahubiri kwa nini? Mungali mnaita watu kuokovu kwa nini? Na japo damu imeshakauka. Damu imeshakauka. Leo damu ni ujumbe. Hapana. Ujumbe iko na nafasi yake na damu ya Yesu Kristo nayo iko na nafasi yake. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia hivi katika Waefeso sura yake ya kwanza. Ephésiens chapitre 1er.
Efeso sura ya kwanza
Tuanzie verset 3.
mstari wa 3.
Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ,
Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ.
aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Haleluya.
Amen.
Hizo baraka zote za rohoni ni baraka gani? Mungu anaanza kuzitaja kwenye mstari wa 4. En lui Dieu nous a élus avant la fondation du monde.
Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu,
Msikie ingine baraka. Mstari wa 7. En lui,
ndani yake,
c'est-à-dire en Jésus-Christ,
kusema ndani ya Yesu Kristo.
nous avons la rédemption par le message.
No. Tuna ukombozi kwa njia ya ujumbe?
Non, en lui, nous avons la rédemption par son sang.
Hapana. Ndani yake tuna ukombozi kwa njia ya damu yake.
Alléluia.
Amen.
La rémission des péchés
Yaani msamaha wa dhambi
selon la richesse de sa grâce.
sawasawa na wingi wa neema yake.
Ukombozi ni kupitia damu ya Yesu Kristo. Kama huamini kazi ya msalaba, hata huko humu katika kanisa ya ujumbe utapotea. Haleluya. Ukombozi ni kupitia kazi ya msalaba. Wakati Yesu alikuwa msalabani, nitawaambia kitu ambacho kitawashangaza, lakini ni neno la Mungu. Damu ya Yesu Kristo haikukaukia hapo katika mawe ya Golgotha. Biblia inasema Yesu Kristo kama vile kuhani mkuu aliingia mbinguni na damu yake mwenyewe. Haleluya. Msikilize. Tuko katika Waebrania sura yake ya 9. Hébreux chapitre 9
Waebrania sura ya 9 na mstari wa 11.
verset 11. Hébreux chapitre 9 verset 11.
Waebrania sura 9 mstari wa 11.
Mais Christ est venu comme souverain sacrificateur des biens à venir.
Lakini Kristo alipokuja akiwa kuhani mkuu wa mambo mema ambayo tayari yameshawasili,
Il a traversé le tabernacle plus grand et plus parfait
alipitia kwenye hema iliyokuu zaidi na bora zaidi,
qui n'est pas construit des mains d'hommes,
ambayo haikutengenezwa kwa mikono ya binadamu.
c'est-à-dire qui n'est pas de cette création.
Hii ni kusema ambayo si sehemu ya uumbaji huu.
Et il est entré une fois pour toutes dans le lieu très saint,
Na aliingia mara moja kwa lote katika pahali patakatifu,
non avec le sang de bouc et de veau,
hapana na damu ya mbuzi ama ya ndama,
mais avec son propre sang,
lakini aliingia pahali patakatifu patakatifu na damu yake mwenyewe,
ayant obtenu une rédemption éternelle.
akikwisha kuchukua ukombozi wa milele.
Alléluia!
Amen.
Aliingia katika pahali patakatifu na damu yake mwenyewe.
Akikwisha kupata ukombozi wa milele. Ukombozi ambao tuko nao ni ukombozi wa milele. Wakati Mungu anamuokoa mtu, hawezi akampoteza tena kesho. Wakati umeokolewa, umeokolewa milele. Mkristo wakati anafanya dhambi hawezi akapoteza wokovu. Kile ambacho ulifanya ni hatari. Sitaki kusikia. Ulitoa mimba. Uliua mtu. We kabisa ni moja kwa moja katika jehanamu. Nani alikwambia vile? Kama ataendaka jehanamu manake hakuokolewaka mbele. Lakini wakati Mkristo anaanguka katika dhambi, anaweza akapoteza furaha ya wokovu, lakini hatapoteza wokovu. Wakati Daudi alizini na mke wa Uri, wakati alikuwa anaomba Mungu msamaha, Daudi hakusema Mungu unirudishie wokovu wangu. Alisema unirudishie furaha ya wokovu wangu. Kwa sababu dhambi inapotezaka furaha ya wokovu, lakini haipotezake wokovu. Yesu alipanda na damu yake mwenyewe. Warumi sura yake ya 8. Wakati alipanda na damu yake mwenyewe, ni ili afanye nini huko mbinguni? Ili hiyo damu ifanye nini? Warumi sura 8. Tunabaki na dakika 5 kisha tumpe nafasi ndugu yetu Baseme. Mstari wa 33. Romains chapitre 8 verset 33.
Rumi sura 8 mstari wa 33.
Qui accusera les élus de Dieu?
Ni nani atakayewashitaki wale ambao Mungu amewateua?
C'est Dieu qui justifie.
Ni Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuhesabia haki.
Haleluya! Nani atawasitaki wale ambao Mungu amewateua? Nani? Wakati unakuja kumstaki Mungu, kwa sababu Yesu ameshamwanga damu yake. Wakati Mungu anatuangalia sisi ambao tumeamini, hatuangalie sisi kama vile watu, lakini anatutazamia chini ya damu. Wakati shetani anakuja, Mungu, si unaona huyo binti yako, si unaona huyo mwana wako ambao unasema ni mtoto wako ameokoka, si unaona kila ambacho anafanya. Wakati Mungu anaangalia duniani anasema mbona sioni kitu? Mimi sioni kitu. Anasema hauone, hauone. Yeah. Anasema Mungu anasema niko naona tu damu. Haleluya. Mungu anatuangalia chini ya damu ya Yesu Kristo, anatuhesabia haki. Haleluya. Qui les condamnera?
Nani basi atakayewahukumu?
Christ est mort.
Kristo Yesu alikufa.
Haleluya.
Amen.
Utahukumiwa kwa nini na japo Kristo alishakufa? Alikufa sababu ya dhambi zetu. Amina. Alikufa ili tusamehewe. Alikufa ili sisi tuokolewe. Sasa nani atahukumu wachaguliwa wa Mungu? Christ est mort.
Kristo alikufa.
Bien plus il est ressuscité.
Kweli zaidi ya hayo alifufuliwa.
Et il est à la droite de Dieu.
Yuko mkono wa kuume wa Mungu,
Et il intercède pour nous.
naye pia anatuombea.
Haleluya! Alipanda na damu yake ili apate kutuombea. Biblia inasema tena ya kwamba damu ya Yesu ni damu inayosema vizuri kuliko damu ya Abeli. Wakati damu ya Abeli ilikuwa inalia kila siku, oh Mungu nilipishie kisasi damu yangu, ndugu yangu ameniua pasipo sababu, Mungu nilipishie kisasi. Lakini damu ya Yesu usiku na mchana iko mbele ya Mungu ikisema, Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Haleluya! Damu ya Yesu iko hapo ikitutetea. Mnaona ni upendo namna gani Mungu alitupenda, akatusamehe bila shurti. Kazi ya ukombozi ambayo alifanya wakati tulikuwa hatuwezi pendewa, Mungu akatupenda bila shurti, akasamehe dhambi zetu bila shurti. Sasa kama mimi na wewe Mungu alitusamehe, kwa nini tusisamehe ndugu zetu? Kwa Kwa nini tusisamehe dada zetu? Ndugu yako alifanya nini ili usimsamehe? Unajijua wewe mwenyewe. Hakuna mtu katikati yetu ambaye alikuwa mwema. Sisi sote tulikuwa wabaya. Tulikuwa tunafananishwa na yule mtu ambaye Biblia inasema alitoka Yeriko, alitoka Yerusalema akijielekeza Yeriko. Wakati alifika njiani akakutana na wajambazi. Wakamupiga, wakamupiga, wakamwacha karibu kufa. Ndio hali ambayo kila mmoja wetu alikuwa nayo. Katika Isaya 53 neno la Mungu linasema kwa mstari wa 6, tulikuwa sote tukiwayawaya kama vile kondoo ambao hawana mchungaji, kila mtu akifuata njia yake. Hakuna mtu ambaye alimtafuta Mungu. Ni Mungu ndo alitupenda wa kwanza. Mungu ndo alitutafuta akakuja kutuokoa wakati tulikuwa tumekataliwa, tumezarauliwa. Mungu akatupenda. Hakuchoka, hakuangalia dhambi zetu, lakini akaangalia upendo wake mkubwa, akatupenda wakati tulikuwa ndani ya dhambi, akatusamehe. Kwa nini hatuwezi kusamehe pia wale ambao wametukosea? Ndugu yako alifanya nini ili usimsamehe? Najiulizaka, Wakristo wa leo wanaombaka namna gani? Wakati umemsirikia mtu tangu mwaka 2010. Nataka mwambia mie nako kilio yako sitafika. 2010
Mwaka 2010
unamkasirikia mtu. Sasa unaombaka je? Kwa sababu Yesu anasema wakati tunaenda omba, tukikumbuka kama tuko na jambo zidi ya mtu, tusamehe kwanza, ili Baba yetu wa mbinguni atusamehe. Sasa kama Baba hatusamehe, tutasamehewa je? Kama hatusamehe wale waliotukosea, Mungu anasema hata tusamehe, na Mungu asikiake maombi ya wenye dhambi. Haleluya. Biblia inatuambia kwa swali ambao tuliuliza, tunapaswa fanya nini leo? Mungu anasema tupendane wamoja kwa wengine, kwa sababu upendo unafunika wingi wa dhambi. Haleluya. Tusameane katikati yetu. Kama kuna mtu ambaye alikukosea, samehe. Na wewe kama kuna mtu ambaye ulikosea, enda muomba msamaha. Kurudi kwa Yesu Kristo kuna karibia. Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.